Kwa kazi yake ama ni kwa huduma yake. Kuna mtu amebadilishiwa story kwa ajili ya chukiwe. Mungu tenda haki, Baba tenda
Tenda haki. Haimaanishi walikaa kikao gani, haimaanishi ni stori gani walizokuwa wanapiga, haimaanishi walikuja na mandoto gani, haijalishi walimsingizia kivipi, lakini ulisema kuna waongo duniani. Hata maandiko yananikumbusha Zaburi 116 inaniambia vizuri sana ya kwamba wanadamu wote ni waongo, hatuwezi kuwaamini hata kidogo, kwa sababu ninajua kuna chuki ndani ya roho yake. Amezaliwa kwa uchawi, anachukia waliowasia tariko rimamosika.
Tenda haki. Fanya ibada na huyu mama leo, fanya ibada na huyu mzee leo, fanya ibada na huyu kijana leo. Walionewa bure, ibada ya ibada, ibada, ibada ikafanyike ndani ya roho yako, ibada ikafanyike kwa ulikokataliwa, ibada ikafanyike kwa ulipoumizwa, huo moyo uliotoka machozi, ibada ikafanyike kwa nyumba yako, huo moyo uliolia, ibada ikafanyike. Ninasema na moto, Mungu afanye ibada kwa aliyekuumiza, iwe ni mume wako alikuumiza moyo wako, iwe ni mke wako aliumiza moyo wako, iwe ni ndugu zako waliumiza moyo wako, iwe ni marafiki zako waliumiza moyo wako, iwe ni watu wako waliumiza moyo wako. Wacha Yesu leo afanye ibada, afanye ibada ikajulikane kwa waliokuumiza, ikajulikane kwa waliokutafuna, ikajulikane kwa waliokusema, ikajulikane kwa waliokuroga. Mungu afanye ibada.
Mungu afanye ibada na wewe, ibada ikajulikane pale pale walipokukalia, pale pale walipounda story, waliunda story ya kukupotosha, ya kukuangusha kwa sababu ya hasira zao, kama lile la neno la mwanapunda ambapo Balaamu alitamani kumuua. Nitesa, umenikalia vya kutosha, umeninyanyasa vya kutosha. Na yule mwanapunda alipoona malaika akabadilisha njia. Kuna Mungu utamuona, na nakwambia ile malengo aliyokuwa nayo na huyu mtu, kuna vitu vitaanza kubadilika. Na akianza kubadilikiwa ataanza kukuchukia, ataanza kukuchukia. Ukiona anakuchukia, ujua umeona Mungu. Ukiona anakuchukia, ukiona anachukiwa, ujua una Mungu ndani yako.
Hawakuchukii bure. Nani anaweza kuchukiwa bure? Nani anaweza kuchukiwa bure? Alijua umemuzidi, yuwatafuta mbinu, yuwatafuta mashabiki. Oh Jesus, wacha wawe wengi, wacha waongezeke, wacha wawe wengi. Hata wa majirani waambie waongezeke, waambie waongezeke, ili Mungu ajidhihirishe hapo. Waambie waongezeke, Mungu ajitukuze hapo. Waambie waongezeke, waambie waunde chama, waambie waunde chama, waambie waunde kikundi. Walimuundia kikundi Yesu, lakini kukawa na ushindi mbinguni.
Wacha watengeneze kikundi kisichokuwa na faida. Hicho chama walicho nacho wanakuita agent, wanakuita wewe ni agent, wanakuita wewe ni muganga, wanakuita wewe ni mchawi, wanakuita wewe ni developer. Mungu aliye hai anajua ukweli ndani ya roho yako. Usibabaishwe na wanadamu. Mungu aliye hai anajua ukweli wako. Hukumu zote ako nazo. Ninaongea na mtu hapa, ninaongea na mtu hapa ambao amekelewa maneno, ninaongea na mtu hapa ambao amekelewa maneno, ninaongea na mtu hapa, ninasema huyo Bwana atajidhihirisha. Ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Yesu, Jesus, utajidhihirisha, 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 utajidhihirisha. Baba ninakujua, Baba ninakujua. Chozi la mwenye haki haliendi bure. Machozi ya huyo mama hayataenda bure.
Haitaenda bure. We maiki unaniumiza. Haitaenda bure. Haijalishi wamekaa, haijalishi mwanangu ni njama ama ni story waliokuwa nayo, hawajui wanabahatisha, haijalishi wamejifanya wajuaji kukuliko.
Watu hapa, wacha kusumbuliwa na roho za uchawi, wacha kusumbuliwa na watu wenye wivu, wacha kusumbuliwa na watu wenye roho mbaya. Wewe songa mbele, wewe songa mwanangu. Uliambiwa utawahi zaa, ninasema utazaa. Uliambiwa mambo mabaya, uliambiwa mambo mabaya, uliambiwa mambo mabaya, uliambiwa mambo mabaya. Ninashika hilo tumbo lako, ninashika hilo tumbo, ninashika hilo tumbo, ninashika hilo tumbo, ninashika hilo tumbo, ninalishika tena kiroho, ninalishika tena kiroho, mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo.
Uliambiwa hautawahi songa mbele, maana walijua njama walionayo. Walikwambia hutawahi olewa, na hata ukiolewa utakaa kwa huyo bwana. Oh Jesus, walijua walichokufanyia, walijua walioyasema, walijua walichoweka kwa mume wako, walijua. Si kwamba hawajui.
Kama wasingejua wasingekutamkia, maana wale wasiokujua hawawezi kutamkia, lakini wanaokujua wanaweza. Na ndio maana ninasema walipiga mahesabu yote, wakafanya njama zote. Waliokwambia utazaa, ninakwambia utazaa. Waliokwambia utaolewa, ninasema utaolewa. Waliokwambia utaoa, ninakwambia utaoa. Aya, kila neno lililosemwa kinyume chako tunalibadilisha, tunalibadilisha. Yale mabaya yarudie wenyewe, yale mabaya yawarudie, yale mabaya yawarudie, yale mabaya tunayasukuma yawaendee wao, yawaendee wao, kila mdomo uendee wao, kila laana iwarudie wenyewe, waliokaa kikao iwarudie wenyewe, hapo kwa vikao vyao, hapo kwa vikao vyao. Rejesha hiyo roho, rejesha hiyo roho, rejesha hiyo roho iliyotamkwa kwa mtoto wako, rejesha hiyo roho iliyotamkwa kwa maisha yako, rejesha hiyo roho iliyotamkwa kwa ndoa yako, rejesha hiyo roho, rejesha back to the sender.
Ni baba baba. Walikwambia sioni ukienda mbali, walikwambia wewe, hata wewe mwenyewe unajua, walikwambia huu mdomo ulionao sioni ukiolewa,
Hichi kisirani ulicho nacho sioni ukifanikiwa. Ninakwambia wewe si kisirani, ni ukweli ulikuwa unautafuta, ni ukweli ulikuwa unausema, lakini wakabadilika, mume akabadilika, marafiki wakabadilika, majirani wakabadilika. Ninakwambia mwanangu, kila mdomo uliotamkiwa, maana Mungu amesema hakuna silaha itakayofaulu, hakuna kinywa kitakachofaulu, kitakachonena kinyume chako hakiwezi faulu, hakiwezi faulu, hakiwezi faulu, hakiwezi faulu, hakiwezi faulu. Hiyo anga yako, hiyo anga yako, hiyo anga yako, si wameichafua hiyo anga yako, si wameichafua hayo maisha yako, si wameichafua hiyo huduma yako, si wameichafua hiyo ndoa yako, si wameichafua watoto wako, si wamewachafua. Tunawarejeshea uchafu wao, tunarejesha roho zao, rejesha magonjwa yao, rejesha uchafu. Uko baya sasa, baya sasa, uko baya sasa. Mungu anakuokoa, Mungu anakuokoa, Mungu anakuokoa, Mungu anakuokoa. Ayayayaya, mtoto wako amechafuliwa, maisha yako yamechafuliwa, ndoa yako imechafuliwa, huduma yako imechafuliwa, mwili wako umechafuliwa. Ninasema tena kwa unabii wa Mungu ninautamuka kwa kitabu hiki cha unabii kwa jina la Yesu, uliotamkiwa, iwe ni ndugu zako, iwe ni marafiki, iwe ni majirani, watu si wajua, umekutana nao, wamekutamkia maneno mabaya, warudishiwe wenyewe, warudishiwe, warudishiwe, warudishiwe. Nimekasirika na mapepo, nimekasirika na majini, nimekasirika na madevilishwa, nimekasirika na mapepo. Tunawarejeshea, rejesha kila silaha, rejesha kila uchawi, rejesha magonjwa yao, rejesha mapepo, rejesha maroho, rejesha. Yes.
Hao ndio walikusababisha mpaka wakakufanya huko kwa ndoa.
Walisababisha wakakufanya mpaka maisha yako yameharibika. Walikuchafua jina. Yesu alichafuliwa jina, lakini msalaba ukamsafisha. Hata wewe, haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi, haya maombi yatakusafisha. Haya maombi mwanangu, imani ulionayo, imani ulionayo itakusafisha. Haya maombi mwanangu, haya maombi mwanangu, ambao uliambiwa hutawahi olewa, hutawahi zaa, hutawahi fanikiwa, utaenda mbele, utajenga. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, huyu mama, huyu mzee, Bwana, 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 Bwana. Walijua taa yako haiwezi fananishwa na yao. Mungu akupe nguvu mpya. Mungu akupe mafuta mapya. Mungu akupe maisha mapya. Mungu akupe maisha ya kunyamazisha maadui zako. Mungu akupe maisha ya kuwanyamazisha waliokutukana, waliokudharau, waliokusema. Mungu akupe maisha, Mungu akupe maisha, Mungu akupe maisha ya kuwashinda wale waliokuinukia, waliokuinukia, waliokuinukia. Mungu akupe maisha kinyume na wale waliokwambia utanikumbuka, kinyume na wale waliokwambia utakwenda kote utarudi hapa, kinyume ya wale ambao walikwambia utazunguka kote. Mungu akupe maisha badala ya kukutafuta, badala ya kuwatafuta wakakutafuta wewe. Nakuombea mwanangu, nakuombea, nakuombea, wapende wasipende, hata kama wewe unasemwa, mimi pia ninasemwa, lakini Mungu wangu niliyemshikilia anazidi kunipigania, na haya mafuta yangu ya kufikia mahali ulipo, uwepo wa Bwana yakafike mahali ulipo, ukainuliwa na wewe, ukabarikiwa na wewe, ukasonga na wewe, uende mbele na wewe. Mungu akiwa aliyoanzisha likasonga. Wacha Mungu akubariki. Wacha Mungu akuonekanie. Wacha Mungu akupe ushindi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Najua watoto wako vile wanavyokupenda na wanavyokuamini, kuna jambo unaenda kulitenda tofauti kinyume na maadui zao. Watakuja kushangaa, wataendelea kusema mpaka wakose la kuongea, maana Mungu unaenda kuwainua na kuwashika mkono. Hata wale wachawi wataona ya kwamba wamefanya kazi bure katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, wewe ni Mungu mwaminifu aliyejaa uweza na mamlaka, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba tukiwa Yerusalemu na hata kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Tengeneza.